Yes, sawa mabibi na mabwana, ni Mr. Official Lorenzo Mnyama OG kwenye viuko vya EPA TV, na leo tunakwenda kuwaletea update nzuri ambayo mtaenjoy mambo mengi sana mkiwa nasi. So kwenye mbele ya kamera tuna mwamba tumewaletea eti Asti Mr. Brandi, kijana wa wanawake, vibe kubwa sana ambalo labda analiweka kwenye mitandao watu wanalicheki sana. Kijana ambaye ametrend sasa hivi kwenye kazi yake, anafanya mambo mengi ambayo yanaenda. So tusimpe sifa nyingi, tuko naye tupige naye story ya familia. Kwa kaeni chonjo kutufuatilia, ni Mr. Lorenzo kwenye mic. Okay, vipi ndugu yangu?
Poa.
Ni kwema?
Kwema.
Mishe zinasemaje?
Salama tu.
Ase, umefikia ule muda wa kuwatumbua madada na muda wa kuwaweka sehemu fulani, vichemba fulani au vipi?
Ah, bado sana.
Bado.
Ndiyo.
Wanasema mwaka wa mafaranga au mwaka wa mone, mwaka wa pesa umefika.
Ndiyo.
Labda ni kipi ambacho umewaandalia wateja wako?
Ah, bado naandaa studio yangu mpya.
Ndiyo.
Iko pale mklasi ya 9, plot ya 3, A1.
Sasa labda ni kitu gani ambacho siku hizi umejifunza kutokana na kazi ambazo ulikuwa unazifanya tofauti na awali?
Najifunza vitu vingi tu.
Ndio.
Kuosha picha, nishakuwa na, yani uwezo ushapanda kidogo. Kama hivyo.
Kwa sasa hivi kuna wakina nani wale wengine ni mapaga shume sasa hivi?
Wanani?
Watu wengine kama wale, unajua sasa hivi utawala ni mwingi sana. Kwa sasa hivi mashuta wanaibuka kila siku. Yaani mtu akinunua kamera basi ameshakuwa director tayari, ameshakuwa ni shooter, piga picha, ni photographer tayari.
Ni wengi sana.
Hivi labda unaona ni sahihi au kuna wengine wanaruka tu kwa sababu ni kuona wanaweza kidogo na wanajichanganya hapo hapo?
Ah, ni sawa, lakini unashangaa tu wakishatumiwa tu kamera, unakuta wanatumiwa tu kamera. Wanaanza yani bado hajajifunza, ashaanza kazi na bado hajajifunza, bado hajajua, ashaanza kazi. Inasababishaga mtu anakuwa tukano sana. Inatakiwa kabla ya kuanza kazi unajifunza kwanza. Ndio mtu anapaswa kuwa hivyo.
Kwa labda hapa kwako huo unawafunza watu au vipi?
Nawafunza.
Hivyo akisema kwa haraka haraka ni mtu gani ambaye ushawahi kumfunza wewe sasa hivi ana jina?
Ezra wa kwanza huyo.
Labda tofauti na Ezra kuna mwingine nani?
Kuna mwingine anaitwa Fazakimi kama unamjua.
Kwanza Akim.
Ndio.
Kwa wao ni wanafunzi wako ambao wanafanya vizuri na wenyewe sasa hivi.
Ndio. Ila dogo maka kupicha unakuta tena kuboda, ndio maana hafanyi vizuri. Huyo Fazakimi huyo.
Ndio.
Ndio.
Kwa ila kwa kozi uliompa unaamini kwamba atafanya vizuri.
Ndio yuko sawa. Sasa hivi yuko sawa maana anafanya kazi pale FED pale.
Ndio.
Ndio anafanya kazi.
Na sasa Ezra nani Asti kama Asti ni mtu wa design gani kwanza?
Mimi ni mtu simple tu. Yaani huwa sijikuti. Maana nina jina hapa camp lakini mimi huwa sijikuti sana kama watu wengine. Unakuta watu wengine wanajikuta sana tena sana, lakini mimi huwa sijikuti.
Hivi wakiweka competition eti tunawachagua mashuta au maphotographer watatu wakali. Pale ndani yake yupo Kabaisa, yupo Wache na yupo Asti, unamchagua nani?
Cha kwanza kwa kuchagua mwenyewe. Ila nasemaga namba 1 ambaye ananizidi. Nasemaga ni Blaza MZ, maana ndio ambaye alianza nifundisha mwanzo. Ndio maana nasema ananizidi.
Yaani Zaidi ndo aliyekuwa mwalimu wako hapo awali.
Mwanzoni. Ndio maana nasema ananizidi.
Labda wewe uliona ni kitu gani ambacho una uhakika anakuzidi, labda yeye anakifanya wewe hujakifanya?
Vitu vingi tu. Kuna vitu ananizidi, yani mimi yani selo kivyangu nasema ananizidi. Kwa sababu ni mwalimu wangu, maana siwezi nikazidi mwalimu wangu hata ukie nini.
Unasema ndio mwalimu anaweza akashindwa na mwanafunzi kwa sababu mwanafunzi anajifunza vitu vingi ambavyo labda mwalimu na yeye alikuwa hajavijua.
Ila kuna kitu ananizidi pale. Kuna kitu ananizidi.
Kwa unaona kuna knowledge fulani anakushinda.
Ndio.
Ila wengi wanasema wewe kidogo Sasa hivi ile brand inakimbia kwa sababu gani? Unaweka wanawake sana kwenye moyo.
Wanawake wanapenda picha sana.
Kwa hiyo tunafanya kupita hivi hivi.
Wanawake hapo. Yaani mimi natakaga nishike wanawake picha zile kali, maana kuna mwanamke ukimharibia tu picha tu basi, yani sifa yako nashuka hivyo. Yaani ndio maana nashika wanawake picha sana. Kwa sababu tu yani sitakagi niwaharibie tu nani picha zao.
Afu wanawake wanasema kwamba siku hizi yani inakuwa kidogo unawafelisha sehemu fulani ambapo unakuwa unapokea kazi kubwa nyingi ila kutoka kwa yani zinatoka haziji kwa wakati kabisa.
Kazi zikikuwa nyingi hivyo. Zikikuwa nyingi wanakoma. Naleta nyuma hivyo. Zikikuwa nyingi
Unakuwa kuna kazi zinalala za wateja, labda huwa kuna sababu mojawapo ambazo wewe unaona hizi ni sababu muhimu ambazo zimesababisha labda hizi kazi za mtu fulani ziende kwa kinyume zaidi. Labda huwa unatumia njia gani kwa kumuelewesha mteja wako kama umemkosea?
namdanganya tu nani, kwa mfano namdanganya, tunatafuta style fulani namdanganya ili azani ukweli, ila kesho lazima niamkie kazi yake nifanye chapo afu ndio nitamtumia.
Kwa sababu kuna kudanganya. Unaweza ukamdanganya mtu kwa muda huu, baadaye kesho na kesho akakutimbia asubuhi hujafungua. Yaani unakuja kufungua yupo mlangoni kwako afu nazo picha hujazitengeneza na ulimwambia umeshazitengeneza.
Cha kwanza mimi namwambiaga mtu yani nafunguaga kazi mida saa 4, saa 5 ndio nafunguaga. Maana nitamwambia hiyo kesho usije asubuhi mapema, uje mida saa 5, saa 6, maana atakuta nimeshamaliza kazi yake.
Ndio. Na wengi huzungumzia kwamba kwenye kazi yako wewe unaweka sana kitu fulani hivi, unasemaga mwanamke akija mzuri sana unapita naye. Hivi ni kweli ushapita na wote ambao unafanya nao kazi?
Hamna, sinaga hiyo.
Ila baadhi wapo. Ni siri inajificha hizi kasema.
Kwanza mimi cha kwanza sitongozagi nani wateja wangu, sitongozagi yeye ovyo ovyo, sitongozagi.
Alafu ndo unavuma nao sana mtandao.
Nashika tu picha nini watu wanashangaa nini nikishika tu picha tu na mwanamke eti sijui mpenzi wangu, sijui eti mimi nafuataga sana. Hapana, sio hivyo, ni uongo. Nashika tu picha na posti kama mteja wangu tu.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo waache kufikiria vibaya.
Ndio.
Sivyo ndivyo unavyoviwaza wewe.
Ndio.
Kwa una nilipi la kuambia mashabiki wale ambao wanakufikiria vibaya, labda kila mwanamke unayepiga naye picha unapita naye?
Yaani mimi nawaambia waache kufanya hivyo. Yaani mambo ya hivyo ni naletea mtu sifa mbaya. Unakuta mtu akona mpenzi wake ambaye anaishi naye. Sasa mtu akisikia nani, yani mpenzi wangu akisikia CV kama hiyo ni vibaya sana, utakuta chapa hata nyekundu.
Kwa hiyo unaogopa kupigwa nyekundu.
Sitakagi mambo kama hayo. Yaani nakuwa na mpenzi tu umoja tu. Unajua ambaye naishi naye hadi sasa hivi.
Huyo mpenzi mmoja jamani, tunatamani tukamfahamu hata kwa jina. Anaitwa nani kwani?
Siwezi nikasema jina maana
Maana sehemu alipo na yeye mpaka sasa natamani alijue hilo jina. Ni mimi? Au labda una wengi afu
labda niseme village. Anaishi Jean 1 hapo. Ndio ambaye tunaishi naye, anaishi tu Jean 1 hapo. Ule akili yake atamjua huko.
maana yake kwa namna hiyo inawezekana wapo wengi.
Ni umoja tu.
Yaani kuna kijiji kimoja unaweza kuwa na wanawake watatu lakini ukashindwa kumsema jina. Ukisema vile atajifikiria tu sana, ataona ni interview, labda ni mimi ndo naongelewa. Kumbe hapo katikati yake kuna wengine wawili wapo pale chemba.
Ni umoja tu mumo, anajijua hivyo.
Alafu unamsikia ndugu yako mwanafunzi wako ndugu Ezra anasema kwamba unapita nao sana. Yaani hiyo ni kwa sababu tu ni hivyo ndio maana ameficha, lakini ukweli ni kwamba anapita nao kweli.
Hamna, kisema kweli ni umoja.
Wanakuongopea.
Yaani nilikuwa mtongo, yaani kuna demu ambaye nilikuwa tongoza na kipindi cha nyuma. Yaani mimi nilikuwa naishi na demu wangu kipindi cha nyuma. Demu wangu tukakorofishana mambo fulani hivi. Tukaachana, ndio nabaki na huyo mmoja hivi. Anaishi Jean. Jina lake yani linaanza na W, yani atajijua mwenyewe. W ndio linaanza, atajijua mwenyewe.
Aisee, ni hatari. Kwa ndo vile labda una lipi la kuwaambia mashabiki zako kutokana na picha za mwaka mpya? Najua kwenye sherehe za mwaka mpya Krismasi, wani kuna kuoga ni kuna jam kubwa sana ya wateja.
Labda una lipi la kuambia wajiandae na lipi na wakaa kwenye mkao gani?
Cha kwanza wajiandae kwanza nani picha, sijui kama nitaweka nani picha moja buku ya kuosha. Nitaweka picha moja 2000.
Ndio.
Ndio kutaniwa na jua hivyo. Picha moja 2000. Ndio ambayo nitaweka. Na nilikuwa tengeneza studio yangu mpya.
Ndio.
Kwa hiyo ikianza kazi, yani najua itaanza kazi mwezi wa 12 tarehe 10.
Ndio.
Ya, yani wajiandae, yani picha moja 2000.
Naona namba za mademu zimeanza kuingia sasa.
Ndio.
Bado wadanganyi, mdanganyi na huyo tusikie.
Naenda kushika picha tu.
Okay, basi waambie neno moja la kuachia kama neno tu ambalo unaweza kuwapa kama usia ndugu jamaa na marafiki ambao wanakufuatilia kwenye kamera zetu za EPA TV.
Yaani waendelee tu nani kunifuatilia tu kazi zangu, waje niwashike picha kali na wasikosi kufuatilia TV inaitwa EPA TV. Wasikosi kuifuatilia maana kuna vitu vingi huko watafuatilia mpaka wasikie burudani.
Okay. Asante kwa kuchagua EPA TV.
Asante.
Okay, ulikuwa nami Mr. Official Lorenzo Mnyama OG ya Mr. Dopman King. Asante kwa kuchagua EPA TV.